Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia katika ulimwengu huu, maana ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live. Utapata kitu na utabarikiwa sana. Pengine baraka hizo hutanishuhudia, lakini utauona ukuu wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina baraka zote. Leo tunajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 39 inasema: Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi? Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliuwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja, niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye ameshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa ukamilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwa kuwa ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zetu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hata kawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo mioyoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Nini fundisho hapa? Torati ingekuwa imekamilika katika ibada zake na sadaka zake, kusingekuwa na marudio ya kila mwaka kutoa sadaka ya ondoleo la dhambi. Lakini pia sadaka ya wanyama ilikuwa inafunika dhambi za watu na ilikuwa haiwezi kuziondoa kabisa, na muda wake ulikuwa unaisha ndani ya mwaka mmoja. Ndiyo maana Katika Torati ilikuwa kila mwaka uende kutoa sadaka za kuondolewa la dhambi ili dhambi zako ziweze kufunikwa tena. Lakini sadaka ya damu ya Yesu ni ya kudumu na inanena mema, na aliyeitoa anaishi milele kuliko wanyama waliokufa na kuoza. Kumbuka, damu ya wanyama hata maisha yake inazidiwa na mwanadamu aliyekuwa anatenda dhambi. Lakini pia kumbuka, damu za wanyama hazikuzungumza mema, bali zilikuwa zinalalamika. Mbuzi alipokuwa anachinjwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, alikuwa analalamika na kuhuzunika kuliko damu ya Yesu Kristo. Alinyenyekea na mauti ya msalaba. Ndiyo maana tunaposema damu ya Yesu Kristo tuitumie katika ulimwengu wa roho, tunamaanisha ndiyo sadaka bora iliyopimwa na roho saba za Mungu ikaonekana haina hatia. Kumbuka jambo moja, kama wewe ni mtu unapenda original, basi tumia damu ya Yesu Kristo kama sadaka yako katika mambo yako yote, upate kitu original. Lakini kama wewe unapenda vitu feki, basi tumia sadaka ya damu ya wanyama na mabeberu ambayo inatumiwa na waganga wa kienyeji na watu wenye imani ambao ni changa. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Ukiwa mtumiaji wa sadaka ya wanyama ambao ni feki, mwisho wake ni kuzimu na baadaye jehanamu, maana inafunika madhambi, yanabaki vile vile. Kama ulifanya dhambi toka uko mdogo, maana yake siku ukifa utakuwa na dhambi nyingi hata kujaza magunia 2000, maana hazifutiki. Ndiyo maana Yesu Kristo anakaza mwendo katika ulimwengu wa roho, akisisitiza tutumie damu yake kama sadaka kuu iliyopimwa ikapimika na aliyeitoa yu hai, ili tupate kupona na nguvu za giza, tusipate kwenda jehanamu. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate nguvu ya kutumia damu yako inayosafisha dhambi zetu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.